Kama zilivyo siku 40 kwa mwizi, ndivyo zilivyokuwa kwa wapenzi hawa kutoka Mathira Mashariki. Mwanamke huyu alitoka kwa mmewe akimdanganya kwamba anaenda kununua gauni ya harusi ya wifi yake, kumbe alipanga njama ya kutoweka kwa hawara wake. Lakini si hilo tu linalowafanya kujipata kwenye mashaka haya. Mwanamke huyu aliamua kudai kuwa ametekwa nyara na kutaka shilingi 500,000 kama ridhaa.
Sasa siwezi nikajua ni kwa nini, kwa sababu sina jambo lolote tulikuwa tumekosana naye, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimemwachia pesa ya kuja hapa town na kulipa deposit ya hiyo nguo na kila kitu.
Mshukiwa huyu atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayomkabili ya kudanganya, kumlaghai mmewe fedha na utumizi mbaya wa vyombo vya mawasiliano, kwa mujibu wa Rashid Mohamed, afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo.
She made a text message on her way to Nairobi before putting off her telephone, alleging that she has been kidnapped by three ladies and one man.
Philip Murutu, Citizen Nipashe.